Ine 1 Roi 17. Hallelujah! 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 1 Roi 17, verset 8. Alors la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots. Lève-toi, va à Sarepta qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'ai ordonné une femme veuve de te nourrir. Il se leva et alla à Sarepta. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase afin que je boive. Il alla en chercher, il l'appela de nouveau et dit, apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Il répondit, Éternel, ton Dieu est vivant, je n'ai rien de cuit, je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot, un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse des morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Et il lui dit, usiogope, uende fanya kama alivyosema, seulement prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau et tu me l'apporteras. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans les ponts ne manquera point, et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la race du sol. Saint-Esprit, interprète cette parole au mien et au cœur et dans le cœur de tes enfants, au nom de Jésus. Amen. Unaweza ikala kama mtu tajiri aliyefunguliwa ambaye bariere zimeondoka. Mikofi iongezeke karaboseteri. Tangu mardi tuko kwa seance ya kubriser mabariere. Nataka unisikie mzuri kwa 30 minutes, kisha tutaingia katika prophétie na parole de connaissance pour aussi pour aider les autres selon que Dieu voudra. Nataka ujue ya kwamba barriere ziko real na tutaongelea kuhusu mabariere na nini na kutosha mabariere. Barriere ni obstacle au bibambazi walituwekea kwa maisha. C'est-à-dire huko naona baraka mbele lakini usifikie. Barriere zinasumbua watu wengi. Tukarudia katika Israeli tutaona ya kwamba Mungu alibambia baende Egypte, baende Kanaan, lakini wakakutana na kibambazi pale inaitwa Farao. Farao anakatala, mtatoka hapa. Na walipotoka kwa avance mbele kidogo, Farao tena anabambia nini? Banapotaka endelea tena banaona Mer Rouge mbele yao. Bana avance tena banaona Yeriko mbele yao. Wanapofika banakutana kiu mbele yao. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na kode ya kutosha watu mbariere, na leo utapokea kode ya kutoka mbariere yako. Hakuna kitu kibaya sa barriere. Bukuingilia yake siku moja unatoka msafari 20 wakati ya kufunga barriere, kisha usikie wanafunga nyota hiyo ya kwamba barriere haiko kitu kizuri. Tulisema kwa barriere ya mariage ziko. Tulionyesha fie mwa Biblia katika Juge 14. Alikuwa fie lakini saba na tano wa simba ilikuwa pembeni. Ile simba na nguruma ilikuwa neema tu juu Samson ndio alikuwa na nguvu akaikata. Kuna barriere ya kuwa tajiri, pana watu wengi iko na barriere za kuwa tajiri, banashatafuta utajiri, ils ont tout fait. Pourquoi bikamataki? Ushafanya vyote, ulishafanya specialisation, watu washachange mainchi na mainchi, utajiri shakatala. Puisque ku barriere na katala hawezi kuwa tajiri. Kuna barriere za concevoir. Mtu anaolewa 40 hayapata bebe mtumbo hata mmoja, ni barriere ila iko sema hataki. Unaenda kwa specialiste partout mdunia, ça ne marche pas. Kuna mabarriere kwa kanisa, kuna kanisa ziko bebe haziko malaki. Mkristo iko na 10 hayasema kwa lugha. Kanisa iko na 20 haina parcelle. C'est une barrière. Kuna barrière ya kurecevoir. Pana watu hawapokeake. Hata ukutane na tajiri anakupatia 2000 francs. Hata ukutanane na milliardaire, hata uko na connaissance, uko na mafoto naye, nothing. Ni mtu anafungula boutique haizuzisha. Ni mtu anafungula, unaweza na watoto wa tajiri hawezi kupokeza. Unaweza liwa na tajiri wa tajiri, Lakini anakuambia chunga tu, chunga tu, chunga tu, ça va. Niko nakupangia bien. Ni mabarrière. Kuna mabarrière tulisema za kuishi miaka mingi. Kwa familia habakwake na mzee, habakwake na tate. Kuna barrière za kutokuishi miaka mingi. Telefone ya mzuri meme haiwezi ishi kwako siku mingi. Ukauza kitu ya mzuri, ukapata relation haikawi yake. Mtu anaweza sema mimi nataka mata charge ya kusaidia. Simu ni ya mingi binaisha. Uko na mabarrière invisible. Kuna biko na barrière ya kujenga. Franga zinapatikanaka lakini pour que ujengake parcelle hata ya wapi impossible. Mtu anaweza tumika ku société kabambi sana, entreprise kabambi. Lakini ile wapi? Barrière ile. Kuna biko na barrière za mavoyage. Uko na passport na kuishia ndani, una revelea pili. Mpaka mwisho ya kashe au visa iko nani yako ni Gisenyi, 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 Gisenyi nenda na CPGL papa. Passport inakuishia ndani au yangiaka hata mo visa fulani. Lazima ile barrière ivunjike. Kuna barrière za kuwa celebrate. Wewe hauyapataka sifa, hakuna ukibasha kupigia kelele. Pana familia ambako hakuna mwebasha imia mamani Msamaria. Furaha ya ndoa haingiaka. Ndoa zote ni za kurendera na ile kurendera binaisha. Leo Mungu akutoshee ile barrière katika jina la Yesu. Amena yako haitosha barrière ile. Haleluya. Haleluya. Pana wengine kuna barrière ya vipawa. Hata mhubiri gani afike mwanajiamini ya kwamba Mungu anamuitilizaka. Au yajazwaka. Familia mzima hamna tatu mwashasema kwa lugha. Familia mzima hamna hata mtu mwashangoza ikodimi. Muko ndio ba expert ya mabangi, wengine babulevi, ndio ba expert. Lakini hakuna mtumishi na mwashapima bikashindikana. Ni mabarrière. Heureusement Mungu yuko na njia za kutosha mabarrière. Njia ya kwanza Mungu anaitilizaka kategoria inaitwa les hommes Dieu. Sema watu Mungu. Hapana watu wa Mungu, watu Mungu. Sema watu Mungu. Sema les hommes Dieu. Hapana les hommes de Dieu, les hommes Dieu. Watu Mungu. Ni watu ambao Mungu anawekaka kando, anawametre à part, anawautilize kuwa canal ya kutoshea watu wa barrière. Na tunasoma hapa ni mama mmoja alikuwa na barrière. Anaitwa mwanamke wa Mshunemu, wa Msarepta, mjane. Alitaka kufa kwa kuwa njaa ilikuwa katika nchi yao. Kenye Mungu alifanya ili amtoshee hayo, akatuma nabii kwake. Na jina lake anaitwa Elia, akafika kwake. Haleluya. Neno la Mungu likamwambia uende kwa huyu mama. Iko maisha magumu, anataka kufa. Anawakiana bunga mbili hapa katika mikono yake tu na anakufa. Uende Sarepta ya Sidoni uweke huko, nimemwagiza mjane katika sehemu ile kupatia chakula. Si kwamba Mungu alikosa chakula kupatia Elia, puisque pale mbele Elia alikuwa njala, Mungu akatumia korbo. Na korbo hawezi kuisha. Angelipenda angelikuwa anatuma ile korbo kila siku. Lakini alipenda abadilishe maisha yule mama tu. Njia gani Mungu anabadilisha maisha za watu? Haiko gisi wewe unafikiria. Si unaona gisi unafika hapo iko sio unapoteza wakati. Oro maisha yako inabadilika maisha yako. Imeandikwa ataipenda kwa maisha yake ataipoteza, na ataipoteza kwa ajili ya Kristo ataiokoa. Ondoka uende, twende hapo ili akupatie chakula. Hivyo akaenda Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji, mjane alikuwa huko akiokota kuni, akamwita na kumwambia, naomba uniletee maji kidogo kwenye guduluya ili niweze kunywa, niletee maji. Mungu anataka badilisha maisha ya mjane, lakini anaprocede kwa njia ya ajabu. Mungu anaprocede, wewe ni mwambie akupatie, akaheshimia tu consigne ya kupatia maji. Haleluya. Akakupatia tu maji, usimwambie profesia baraka, mwambie tu maji. Haleluya. Alipofika kwenye lango la mji na mjane alikuwa huko akiokota kuni, akamwita na kumwambia, naomba uniletee maji kidogo kwenye gurudulia ili ninywe. Panda. Haleluya. Uko naambia mwenzako Mungu leo atatembelea watu ambao hawana kitu. Ambia mwenzako kama huna kitu, hii ni ibada yako leo. Kitu inakuya ingia. Ambia mwenzako kama huna mtu utapata mtu leo kisha ibada hii. Apendi achana na ule. Ambia mwenzako akwambia leo ni ibada ya surprise, Elia atakutembelea. Alipokuwa anakwenda kumletea akamwita akasema, tafadhali niletee pia kipande cha mkate. Haleluya.
Anajikumbusha historia ya Abraham, namna Mungu alibadilisha historia ya Abraham. Wakati Mungu anakuja kutoshea barriere, anakutumiaka mvuae wake. Upate neema basi, upate hata mtu wa kulomba leo, itakuwa baraka kwako. Ukapata mtu atakulomba usibishie. Ukasikia tu iko wa Mungu, unampatia, utakuwa unasaidiwa ili barriere itoke. Abrahamu alikusha teseka sana. Mungu alimwambia prophétie depuis 75, 1975, tu seras une grande personne. Akupata mjiza. Mungu akamtembelea akamtese. Ke Abrahamu alifanya kia kwanza katika Genèse 18, akampatia mai. Kisha pili akaleta mkate. Unaona huyu Elia naye anatumikisha ile principe, tafadhali niletee pia kipande cha mkate. Kipande cha mkate. Sijaribu ile, twende tusikie panda. Akamjibu, hakika kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate wote isipokuwa konzi ya unga kwenye gudulia na mafuta kidogo kwenye chupa. Mimi nabakia na koroboi moya na kibunga kidogo, ninakusanya kuni chache nipeleke nyumbani na nikapike chakula kwa ajili yangu na mwanangu, ili kwamba tule kisha tufe. Tunabakia na tukule na tukufe. Fanya balance, nakupatia ukazi, angalia mtelefoni yako. Fanya 501 dièse, fanya solde, angalia solde. Sawa, solde 2, solde angalia, nakupatia ruhusa, check ziko ngapi ndani. Siombe kama muujiza inaingia ndani, angalia. Ndio kisi aliangalia msolde yake akutana mwanamke yake. Angalia stock ya chakula chako. Angalia mwongozo wako kungali nguo gani unaweza sema uuzishe basi uanze tena ta. Kuna wakati ambako dunia inatuimpose maisha kama hii. Heureusement Mungu yuko pale. Kisha tufe. Quel niveau? Donc mimi nataji kufia yangu. Omweni kule na nisha kufa. Ame mwenzako kama nabii amekufikia kwa maisha yako kifo kinasote. Ame mwenzako Elia kafika, hata kama ulitaka kufa wewe tu naenda kuishi. Hapana, useme mimi. Mwambie Elia kafika, hata kama wewe peke ushamini kifo hiyo kama maisha yanaongezeka. Sema prolongation. Panda. Yote hii. Usiogope, nenda nyumbani ukafanye kama ulivyosema, lakini kwanza unitengenezee mimi mkate mdogo kutoka vile ulivyo navyo, kisha uniletee, na ndipo utayarishe chochote kwa ajili yako na mwanao. Asemie kwanza, français nasema mzuri, sema nasema les enfants d'abord. Hapana, ile anasema prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau. Mungu gani huyu ndugu yangu? Mungu hawezi mjane huruma. Haleluya. Mungu wa Mungu, juu ya nini hawezi sikilia mjane? Juu ya nini mpaka mjane? Hauna unakosa ya kusaidia Elia wako baba, pour que unisaidie mjane anahitaji kufia. Haleluya. Sasa Mungu atakusaidia, ataacha bungo kufe. Bungo unabakiana ni ya kukufa limoya. Sasa Mungu anakutumia condition ya kusaidia pour que ishi miaka mingi. Ile telefoni yako na solde kuna bakia $2. Uko na solde ya garantie kuna bakia un mois bakukimbize. Unabakiana na peut-être solde ya 10 jours kuishi mdunia. Esperance de vie yako sijui uko inafikia. Sijui espoir bwanako fiancé yako alikupatia ultimatum. Unapitisha maraba sitarudishana na wewe. Sijui ultimatum gani uko nayo, daktari alikwambia hawezi ishi tena bila hii dawa. Nimekuja kama nabii hapo kukwambia kungali tumaini la kuendelesha maisha. Hata kama wewe mwenyewe umeamini kifo, mimi ni Elia nimetuma kwako kukwambia ya kwamba niko na kodi ya kusaidia puke uone tena kesho. Ambia mwenzako nabii anasema hautakufa, ungali na tumaini la kuishi. Ambia mwenzako waliongea na Mungu gisi watasaidia wewe. Uliyefika hapa una neema kipekee. Msalimie mwenzako mwambie kwamba hauwezi weza kitu kama Elia kwambia vile utafanya hapo. Kwa kuwa hivi ndivyo Bwana anasema, Israeli, lile gudulia la unga litakwisha, wala ile chupa ya mafuta haitakauka hadi siku ile Bwana atakapoleta mvua ya nchi. Sijue nani mwenye alikukaushia nchi yako ya baraka. Pana mtu alisema usipate tena. Pana mtu alisema leo vitu itabadilika. Huyu mama aliteswa, huyu mama mateso alipitia, ni nabii Elia ndio alisema mvula na istope. Nanyosha mkono juu leo nitakutoshea ile embuscade. Nitakutoshea ile ke walisema hawezi vuka hapa. Hakuna civil mwanaweza tosha barrière. Watu wanatosha barrière ni le oint de Dieu. Na utatoka hapo umepakaliwa upako wa Roho Mtakatifu, utatoshea watu mabarrière. Elia alikuwa na upako ya kumtoshea mjane huyo barrière.
Alikia mtosha esprit de mort, esprit ya njala. Ulikuwa hapa sio na esprit gani? Iwe ya njala, iwe ya crise, ya depression, imani yako kaiconnect hapo, usikie betakwambia. Tukasema sema haleluya uiseme. Tukwambia piga magoti uipige. Tutakupatia makode za kutosha ukaziamini, tu vas avoir encore le bonheur. Anayeamini aseme je suis prête, prêt. Panda. La da ba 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 panda panda panda. Akaondoka na kufanya kama Eliya alivyomwambia. Kwa hiyo kukawa na chakula kila siku kwa ajili ya Eliya yule mwanamke na jamaa yake. Aha. Haleluya. Akafanya kama alivyoambiwa. Ambia mwenzako ya kwamba Mungu aongeake na batu yote, anaongeaka na Eliya, kisha Eliya anakuambia vile atafanya. Mwambie Mungu aongeake na mjane, anaongeaka na Eliya tu. Pana wakati unaweza omba Mungu lakini Mungu hawezi zungumza na wewe. Unaweza ita Mungu lakini Mungu hatakujibia na kupitishia jibu kwa mwingine. Ambia mwenzako ile prophecy ulisikia usizarau, ni Mungu alikupitia ule mjakazi ule mtumishi. Ambia mwenzako Dieu parle par les bouches. Kama unaitia kwa matendo ça va t'aider. Kama unaizarau ule anitokee pale anasema vya bongo binagona, lakini lazima uamini que Dieu parle par la bouche d'une personne. Akaondoka na kufanya kama yule alivyoambia. Kwa hiyo kukawa na chakula. Kukawa na nini? Inatoka wapi? Mbona kwa shamba? Ambia mwenzako wakati unakutanana na un oint de Dieu, usimkamate kama vile yule papa wa mandevu saya babako. Elia anaweza kuwa na koti moja lakini yeye mko makode ya masolution zote. Elia anaweza funga mvula yako miaka 3 miezi 6 hainyeshi na japo amjue babake na mamake. Ameweza kufanya angalisho. Siku moja nilikuwa naikala hapa, Mungu akaniambia hivi. Haleluya. Eske kuna kwaka mfumo wa nguvu ya watu wanaweza kupaka? Unasikia? Kwa nini tuliandika pale liese? Mungu akaniambia hivi. Unajua kuna mfumo ukaingia mnyumba, mfumo wa kujiheshimia ukaingia pale kwake. Unasikia nywele ziko zinafanya nini? Ziko fanya nini? Unasikia mnyumba mfumo wa kujiheshimia. Mnakuwa kanini? Chair de poule. Mimi si Afrika kwa unajua. Mais tu sens que mfumo wa kujiheshimia, no, ile ni kweli. Tu dois avoir peur de s'approcher de lui. Alléluia. Alléluia. Sasa Mungu akaniambia mie hii ni fasi yangu hii. Akose wapatia watu revelation bajue gisi mimi nakalaka. Jo kuyepima idea kuiba telefoni mkanisa au tuko tuna pressure huko unaongea ongea na mwenzako. Hauna revelation ya hii fasi. Pana mtu mmoja alikuwa mpresence ya Mungu na ajue ni Moize, amevula viatu fasi uko ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mfumo unaweza ogopa si hata kutosha meno hivi. Mfano unakuwa unaogopa hii fasi. Na ile fasi usiogope karo. Presence ya Mungu haikuwake mbiambazi. Inatembea mbato. Sasa kama una ufunuo ya hiyo, ndio maana Wakristo wengi wanakawia. Impossible mtu mwenye uko na mtumishi wa Mungu kawia problem. Shida ni kwamba unajifahamu mtumishi wewe peke. Bwana Yesu. Haiko kukangia. Kuna wakati unaweza fikiri, pana wakati Mungu kwa maisha yako anakuandalia eneo, hata unagonjwa kwa lala tu hapa tamu hatuko hapa. Hii ni fasi takatifu. Iko tofauti na ile matla yako. Mungu anaambia Joshua, vua viatu, ni fasi takatifu. Hakuna mkoshi kama kwa presence ya Mungu na kama presence ya Mungu. Hii inafanana sana angari maiko angari. Hii haiko gisi unaingia mserena, serena hapa tofauti. Hata tungekuwa pale nje mjua, jua mpresence ya Mungu inashinda kuikala mu etage climatisé bila presence ya Mungu. Ndio maana David alikuwa roi. Sema David. Hakuna maisha mazuri sasa kwa president wa nchi bwana. President akasema anataka kanga hii nyumba ataizi create motif moja. Na banaibeba. Akasema tuzishe Goma, zero minute banaizisha. Si wa polisi walizishaka Goma. Si walipanaka. Wakaipana hivi, si walishaipana. Wenzao wako wanaikula pia. Nikutana na mwaka kanisimamisha jana, asa nivale sentiri. Nikamwambia niko na ubiri, uniache kwanza nimalize kuhubiri kwa telefoni. Ti nikaanza mpiga mwanglé juu niona ni anayo anglais, nikaanza kugonga mwanglé. Aliposikia mwanglé ka changer, hauye Kiswahili baba. Objectif yake nini? Antani kamatia huko mgeni juu na mimi siko mgeni, kama niko mkubwa wa chama moyo. Chama gani? Mwambie niko mkubwa wa chama. Aliposumbuka sana. Nilikuwa naongea na brother. Mkubwa wa chama gani? Nilipoona nahangaika nikamwambia niko mkubwa wa chama, ni chama ya Mungu. Ah. Kwa niko mkubwa wa chama, chama ya Mungu. Basi nipatie kidogo jende tu.
Nikasema nakupatia na watu yuko naona na kamera kwa kuona pale. Nikamata na nimero yake. Siku atafafu naambia ulikula rushwa na macho yangu. So unaona? Tu dois tourner ton tour. Juu ya nini? Haiko problème, siko pale. Shida nini? Tu vas comprendre que ni mtu yuko pale. Kuna mwalimu patia pouvoir yake. Haleluya. Sifle yake tu pa kuya hapa. Haleluya. Kisha anatafuta mwatezi kamata. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka unisikie. Unasikia le pouvoir lui a été donné ya kuongea na watu. Nisikize. Kama una revelation hii, tu peux souffrir. Alipofika pale akakunywa mai, mai ikachange vie yake. Ifuate hapo. Sema les hommes Dieu. Sema les hommes Dieu. Elia ni mtu ambaye anaitwa homme Dieu. En d'autres termes, on appelle les hommes surnaturels. Na utatoka hapa na ujuzi wa ajabu, na utakuwa unaingia mnyumba ya Mungu na oh, kumbe niko mfasi takatifu. Unaweza leta mtoto analala hata mchana. Vitu inakushinda unakia lala tu hapa. Nilikuwa napokea mtu mao kubiro msiku zinapita hapa. Kisha kwa niambia problem yake. Nilikuwa penda nimsemesha asikie, nikamwambia Mungu wewe, ono mama Yesu. Naambia fanya hivi. Sasa siwe kama ndauza, nikamwambia. Sasa ulikia nitafutia nini? Kama kosa wewe huko. Mungu unazani unaingia mbiro ya kumeria au ya polisi. Yesu. Maka wewe kama shinjo tuko na masolution zote za problem. Yesu. Kuitika hata sasa nilikuwa namwandikia hapa kama kwa nifuata mimi namtumia talie. Naambia ufanya hivi vitakamata. Haiwezekani tena. Naambia wewe, mimi ndio nakwambia. Wewe ni pia basi kama vikamate uniite shetani. Niambia baki mshazoea ma spectacle. Kama unafika mbiro ya mkubwa au kama shinjo tunabeba mbingu. Mungu atembea yako kuona Mungu si mnaweza kufa. Hatuongei na ujasiri kwenye madhabahu juu tuko na jina pastor. Mwepiske tunajua tuna mamlaka. Na ile mamlaka tuna nguvu za kusikiliza na kupatia historia hapo. Objective ya mafundisho sio kwangu na wewe nishajielewa. Nataka pia ujielewe kwa kuwa tuna wiki ya barriere. Ukatoka hapa hakikisha utoshe barriere mwenu. Uende kwenu ufungue barriere, utoshe waloko yako mbifungo. Hapa bariki wake wanaishi maisha njala, wanaishi maisha gonjwa gonjwa. Wewe ushapokea Roho Mtakatifu, wewe naombea mama yako apone, wewe naombea dada yako apone, wewe naombea business yako ipone. Usitike mchao mwa kwa na loga buchuruzi yako. Wewe tangaza maisha kwa mtu mwingine. Haleluya. Uende ambia mjane kama atakula, umongezee maisha tena. Uende ambia mamako tembea miguu hii, ombea mtoto wako asikuwa na kohola kohola kila siku. Uende tabiria biashara yako. Toka hapa na ujasiri, usiwe mtu wa kulialia, umezaliwa mara ya pili. Yohana inasema nini? Watu hao ni watu gani? On les appelle katika Jean 3 verset 6. Naongea na watu kama hao hapa. Les hommes, sema les hommes esprit. Sema batu roho. Sema batu esprit. Sema niko esprit. Twende kwa jina la Yesu. Ce qui est né de la chair est chair. Ce qui est né de l'esprit est aha. Mwili huzaa lakini roho huzaa. Watoto ya Roho Mtakatifu aseme amen. Waliozaliwa na roho waiseme amen kama wako hapa. Waliozaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho gani? Mungu ni nani? Na watoto ya Mungu ni nani? Mtoto wa imbwa ni imbwa, mtoto wa Mungu ni Mungu. Sema watu Mungu. Yohana 1:12 nasema haiko watu yote, bali walipokea tu Yesu aliwapatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sema Mungu. Hapana Mungu mdogo. Boga ndio inatusemesha watu vile. Sema niko Mungu mumwili. Oh. Sema niko Mungu mumwili. Haiko mimi nasema Yohana 1:12 watu waliompokea hapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Watoto ya kuku. Watoto ya kuku. Watoto bali sema asema Mungu badogo. Hapana, sema mimi ni Mungu mdunia. Sema bien, mimi ni Mungu mumwili. Nilipobatizwa kwenye maji mengi nilichange identité. Niko na double identité. Niko murega lakini mkimwili, lakini mkiroho nakuwaka Mungu. Sema niko mushi mkimushi juni, lakini kiroho siko mushi. C'est-à-dire bifungo vya mushi bezi ni bana, bifungo vya baluba bezi ni bana, juu niko adi adi adi. Ame mwenzako mimi sio mnande, siko mnande, siko muhavu. Mwambie mwenzako. Hawezi tika ile message.
Inalomba kazi mingi sana. Na kama uelewa ile hawezi funguliwa, utabakia mtu wa kulia. Pana watu wanaishi kukonte ya mbingu. Ukasikia message hiyo utakuwa tena mtu unalia juu kazi inaisha, unaanza kuonja stoma. Nilikwambia jana jioni usinisikie mbaya. Nafundisha sana juu ya kazi, hata kesho ndafundisha. Lakini ukakazana, Mungu nipe kazi. Unaingia mjeni kila siku, nipe kazi. Huko naomba hivi. Mungu Baba, punguza nguvu zako. Mungu Baba, nipatie $300 par mois. Baba, nipe $300. Unasikia biko ambia Mungu. Pisi kukulomba kazi ni $300 ndio kazi ya bie kwanza. So ukakazana sana, Baba nipe kazi, Baba nipe kazi. Uko naambia Mungu, Baba nipe $300 par mois Baba. Hata kama uko unaweza nipatie milioni par jour, nipe njoo $500 par mois Baba. Baba nipe $500 par mois Baba. Mimi sipendi za mingi. Baba nipatie mtu wa kunitawala mkazi wa kunioblige, unatoka wapi? Baba nipe mtu Baba wa kunionea, wa kunitawala, nikapoteza fungulo, leta fungulo zangu. Ndio yuko nalomba. Ndio kisu nalomba. Sasa akili yako inafungwa sana. Bashapatia akili mkichwa ili bio ulikwendako kwa masomo, masomo yako ilikufaa bure. Bali bloka ka cerveau yako ya kwamba unaweza ishi kila siku. Baba kazi baba. Cha, banaomba kazi sio kupata franc. Kisha ukapata franc unatafuta kazi gani? Watu waliozaliwa na Bwana wanaomba wafungule entreprise yao waangaje batu. Nipe kazi baba, demande d'emploi. C'est-à-dire Seigneur donne-moi $500 par mois. Seigneur donne-moi $100 par mois baba. Sikatali témoignage yako kesho nasikia nashukuru Mungu nipata kazi. Parce que tu es bloqué dans una barrière mentale. Wanaojua Mungu walivuka niveau ya kulimite Mungu kukazi, kulimite Mungu kuaje, kulimite Mungu kama unaweza pata tu chakula. Akili yako inaona kama ukapata chakula mpaka ni babako mwenyewe Bukavu aushe ile parcelle tu. Lakini wakati watoto Mungu, sema watu Mungu banaminia mu kiasi yenye kunguru inaweza leta chakula. Wanatulia, wanatulia. Wanatulia. Ni niveau ya kuaminia Mungu ya kwamba hata kama una guarantee unaweza na ile nyumba ibairi kwa kulipisha unaweza muuzia hayo. Lakini nakulomba uelewe hayo. Walivuka mniveau kuogopa kushikia rapport ya munganga. Munganga aliniambia sasa yaje sasa zala tena. Bashavuka ile niveau, habaishi kwenye rhythm ya ulimwengu. Hawaishi kwenye rhythm, wanaheshimia serikali lakini hawaishi sawa serikali. Wanaheshimia Kaisari lakini hawatembei kama Kaisari. Wanaweza enda kwa daktari abapime tu juu ya hiyo kisi bataomba. Mais ba dépendre na rythme ya munganga. Yani anaweza enda kwa tu daktari juu amsaidie, amfanyie echo, aiwe tu radiographie biko mule juu aiwe kisi atatravailler. Juu atasema kama Mungu ashaniponya na huyo biko na gonjwa. Sasa ndio wanaendaka kwa daktari kuuliza information tu kama habana macho ya kiroho. Share. Sema watu Mungu. Haleluya. Eh, haleluya. Sema pandisha level yako ya kimungu. Kisha Mungu anaanza tuma bale batu kuleta solution. Ni watu wasema les personnes solution. Ni watu wa kuleta solution kwa watu wengine. Mungu akufanya mtu solution. Patie mwenzako mkono, mwambie mimi niko kanali ya baraka kwa watu wengi. Mwambie nishatoka mu niveau ya mahitaji yangu, mimi naanza shughulikia ndio mahitaji za wengine. Nipatie mkono, mwambie Mungu akufanye mtu solution. Nipatie mkono, mwambie uwe mtu solution. Aba habigo anasema mwambie wewe Mungu akufanye mtu solution. Ah, mwambie wewe ni David solution. Wewe mwenye solution ya kumaliza maequation ya Goliath. Elia alikuwa mtu solution kwa yule mjane, bien aimé dans le Seigneur. Siku moja yule mtoto akakufa, bakakimbilia kwa Elia. Elia ni solution. Sema watu Mungu. Sema ibada hii ni ibada ya watu Mungu. Sema les hommes Dieu. Sema les femmes Dieu. Waliozaliwa na Mungu. Piga miguu chini, sema waliozaliwa na Mungu. Sema mara tatu, sema nimezaliwa na Mungu. Sema nimezaliwa na Mungu. Hata Yesu alikuja mdunia akavala ile identité. Normalement alikuzalaka haiko ule papa. Ule ni Joseph kisi Yusufu alikuwa. Na mwana yo mwalimu zalaka. Bali hauna habari hauyo hata. Hakuna mtu manezi yo mwalimu zalaka. Kuko watu walikomala na ukajidanganya sema alikuzala ni ule, kumbe anajua ni mamako. Usijidanganye we. Kuna watu walikia jua na biko na sekanta sio kwake mamako. Kufanana sura ya maanisha kama unafanana vipi. Haingelikuwa maandiko matakatifu mangezania Yesu anakuwa mtoto wa Yusufu ni jambo kwake hai. Ame mwenzake mimi nakuwa monstre. Siki eske Elia alikuwa mtu kweli? Mtu mwenye kifo inaogopa pour que afufuke, pour que aende mbinguni. Bana mtumia njoo gari na panda shara. Utasema ule alikuwa mtu ule. Ame mwenzako mwenzi, hakuna mwenenda kukilio ya Elia.
Elia alijinyakuliwa anamtumia hivi. Shari hizo unaona za masoda. Zinukia tu ivu, angalia tu ile mapineza ile shari ile masheni. Ndio kaenda mbinguni. Na mimi mwenzako usinizoee. Mwambie mimi nakuwa mlozi. Unaweza niona hivi lakini usiku ndageuka pusi. Sinyo ule mama yako anakopaka sana kama mlozi. Ananukia anavala pusi. Mama mwa quartier mu 2010 alikaa ananiloga. Ule mama anavala kichwa pusi, panya. Mungu ananiona panya. Ananiga. Sasa mimi nafungula macho nani? Ah? Huku chini panya, si Mungu akanisaidia nikaomba sana. Sura ikageuka ni mama fulani. Kisha mchana akagonjwa. Alipogonjwa mimi tu kisa nimpiga mama kisa niko wewe panya nakuwa. Si unasikia sema operation ile manyumba zetu za mzuri za stade. Unaona ile manyumba zetu za stade. Unakuwa kama joueur ba bien. Unaona ile operation Joy. Sasa kinapita mbashi. Unaona ile manaita nini ile pukwe? Joy. Nani mwana huyu panya hapo? Sasa ile panya ikaanza fanya na mimi ile busingisi tu kwa jina la Yesu na roho fanya na hiyo ishanisumbua. Yesu nika. Kisha kumbe na huwa mlozi na sijui. Akagonjwa mchana wakaniita nikemwombea. Ile nguvu za kuharibisha bure. Sasa si nilikuwa hapa pembeni hapa kwenye nani anaikala kwa Gabriel anaikala. Nikasikia unaona samani tulikuwa shit tuona nguvu hapana, tuko na nguvu hazia ishaka ziko ziliendelea tulizichunga. Hatuko sawa jene ya kunywa mandale shie. Tulikuwa jene ulikuwa unasikia mtu anakufa unasikia courage twende ombe. Haleluya. Kwa sikia vitu inatembea mwili. Nikaenda. Unaona siku mingi sina mazao ya ndahubiri yako. Sina kwenda ponyesha wagonjwa na mimi napata kazi yangu hii. Nienda fufula mtu wa kuniloga. Kufika mule analala ilikuwa mchana. Basi mama anasema kama kuomba. Mtu akafufuka mpaka hivi kwa anaua watu. Nifanyie rere ya kwenda ombea adui yangu afufuke. Ndio maana mbele niombee mtu yuko mu urgence, mimi nauliza kwanza. Ni Mkristo? Ndio mkanisa yetu jina yake na haiko laana, haiko pigo. Juu kuombea mtu yuko na pigo vinakurudilia. Ukaombea mtu kazi yako inaisha. Ukaombea mtu nyumba yako inakufa. Ukaombea mtu unaenda gonjwa. Yule mtu Mungu anakuambia unaenda omba bila kuuliza etata. Ifo unauliza ku migration. Est-ce que yule mtu haiko mu liste noire? Hawezi ombea mtu mwiko mu liste noire. Bwana Yesu asifiwe. Boma utona mtengwa. Imaginez-vous tusikiliza. Mimi natenga Samuel, simama mtumishi wa Mungu. Mimi natenga Samuel, si mimi naenda mvoyage. Kisha mimi nasikia ale alimchunda akaanza tabiri na aliongoza ibada. Nitakufanya nini? Nitafanya nini? C'est-à-dire na ukatengula mtu Mungu ashatenga, ukabariki mtu Mungu analaani, unapata problem. Nilikuwa kateti siku moja nikabariki mtu mmoja Mungu alishasema usimbariki yake. Nikaforce nikasema basi upendo baba upendo ikala baba. Mimi nimalizaka presque mwezi kusema 1000 francs. Akaniambia unakuwa na huruma, unapatia huyu muasi huyu. Ukakuwa muasi hairuhusiwi kusaidia muasi. Nani aseme Yesu? Sauti zinashuka. Lazima kwake bien na Mungu. Soma 1 Samuel 15. Pana mtu anakataziwa kuombea, Mungu anasema usimwombee. 1 Samuel 15. Haiko kila hata Yesu wakati walimwambia Lazaro anakufa, aliuliza kwanza, akaenda 4 jours, na vile. Sawa? Sawa. Mwele 4 jours alikuwa anachunga ulize renseignement est-ce que huyu mtu haiko pigo au ni mzuri? Mungu kama haiko vya pigo ni kwa utukufu wangu. Tusome hapa. Hebu tusome. Bwana akamwambia hii angewezekake. Bwana akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Maana nimemkataa asiendelee kuwa mfalme. Mbona huko naomba? Pana mtu unaombea kwa anasema funga kinywa, usiombee ule mtu. Ndio maana par kuombea lazima ujikaze kuwa bien na Mungu. Jua nini Sauli ya kuomba yeye peke? Pana watu wanaitwa wa Samuel, kazi yao ni kuombea watu wengine kwa Bwana. Ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Pana watu Mungu ametuma mdunia, kazi yao ni kusemea bajane, ni kusemea basauli. Lakini wewe unaombewa ujikaze utembee na Mungu bien. Amena zinagonda. Wengi wanajua kama unabii na kuyaka wewe kama Mungu anageuzaka. Mungu ashanjake. Nani mwakwambia vile? Mungu ashanjake jina lake lakini anashanjaka matumikio yake. Unanielewa? Mungu anaweza kuambia utakuwa mtu mkubwa ukabiharibisha na anabiharibisha naye.
Aliambia Samueli, nilisemaka nitakufanya mkubwa, lakini mimi nageuza. Mungu anaweza kuambia lundi hata kuinua, lakini vendredi ukabiharibisha. Haleluya, anachange naye. Tu Sauli huyu alipakaliwa mafuta kuwa mfalme, lakini akabinyambamo, na Mungu akasema na mimi nabinyambamo, na mimi nakuacha, mimi nataka kamata mwingine jina lake David. Sema Baba, usinichange, usiniremplace. Bwana Yesu asifiwe. Tunaeleweka? Sema watu Mungu. Elia alikuwa mtu Mungu. Sema mtu Mungu. Alipokufa, siku Elia alikuwa na besoin watu wasikunywe mai, anasema na Mungu anamsikia. Siku Elia iko njala, niko njala, Mungu anasema anatuma corbeau. Siku Elia iko njala, Mungu anatuma malaika. Siku Elia wanakia mwatakia analika moto inashuka. Moto hapana, hapana moto ya kiroho. Inashuka tu hapa sasa mnalungulia hapa. Batu 450 wakamwinukia, akalika moto, akakata bichwa. Papa Janvier, Jonas, kata bichwa 450. Ile basi sio kama mali enda usha kituko. Kungekuwa balozi wangekulama nyama makrani. Mimi mwenzako siku nacheza na watu yote, kuna mtu Mungu anaweza itika kukate kichwa na Mungu anamwambia ni mapenzi yangu. Amri 10 za Mungu inasema usiue. Si kweli? Si ni kweli? Mbona Elia aliua vile? Kuna watu wenye ukishafika mnivo wa Mungu, mimi sikwambia kuwa ni mapenzi ya Mungu, hapana. Una mamlaka, kinapenda kinatokea mdunia. Haya itike. Watu hao ukakutanana nao, ukawabariki. Mimi kukusalimia hii. Nataka nikusukule kichwa nikutosha mambo ujinga na uye kama Mungu alishakutembelea, wewe peke hauna habari. Wewe peke Roho Mtakatifu iko mwe na huyo hata. Hauyataka ule Mungu mwenye anafanya vyote anakuwa mwe. Ndio maana unatokana hapo unaanza lia tena sema maisha yanashinda. Maisha yanakushinda na mwanaweza maisha yako mwe. Paulo anasema Christ à moi l'espérance de gloire. Ni haramu kuona huko nalia sema maisha yananishinda ni japo mwanaweza maisha yako mwe. Yesu. Au waniloga mlonge. Koma. Bwana Yesu asifiwe. Jua ujue, ndio Biblia inasema mon peuple périt faute de connaissance. Connaissance gani? Tu ne connais pas qui est en toi. Même là où tu es, tu ne connais pas. Tu ne connais même pas l'onction de Dieu. Elia alikuwa mtu esprit, sema mtu esprit. Hata nguo yake ilikuwa na puissance. Ilibidi siku ya kupaa mbinguni, kiana wake wa kazi alikuwa anamsaidia mnyumba kumrepasele nguo au kumpigia chakula. Elisha kwa Tanzania, Elia atamwekea mkono ampokeze impartation. Mungu akamwambia wewe haujui Elia. Na nguo ya Elia iko kama upako. Aliomba nipatie roho. Roho yako mara ngapi? Eske alimlomba roho, alimlomba nguo yake. Alikuwa na izara wakazana kama ni koti tu iko sasa ni koti Elia anakuwa na koti moja. Kila kitu kia watu esprit, sema watu esprit. Na nguo yake, na mkono yake. Haleluya. Siko najihubiri nishajielewa. Na wewe uko pale. Nataka ujue kwamba uko homme esprit. Kila aliyempokea Yesu anaitwa esprit. Uko yule ma esprit zote. Uko yule ma esprit za sorcier. Uko yule ya esprit ya freemason. Uko yule ni niveau ya chini kuita mtumishi wa Mungu Freemason. Si niveau ya chini sana ile. Ile niveau ya chini kuita un homme de Dieu Freemason, niveau ya chini ile. Ule ni wa petit pale. Parce que wale wa Freemason wote wanatumika na mapepo zilitupiliwa. Bana collaborer na esprit rebelle. Hapakutumika na gouvernement ya Mungu. Ambaye mwenzako niko yulu ya walozi wote. Walozi wakapita maji yao. Moize akameza zao. Walozi waliinuka wakati ya Moize. Moize akaonyesha kama maji niko chini. Fanya hivi. Sema maji niko chini. Biblia inasema Daniel alikuwa mkubwa kuliko mamajisia yote wakati yake. Sema niko yulu ya mamajisia yote ya Afrika. Sema oh wewe bana kwambia funga kinywa mtoto wa mfabule. Sema niko yulu ya balozi yote ya kwetu. Au sema bana kwambia wewe na kawe sema niko yulu. Ule dada iko na madawa sana. Aligusia bwanangu madawa, bwanangu anisikia tena. Iko na madawa, una madawa za mamushi wewe. Bafu biko madawa. Hapana, sitaweza mwana. Sina nguvu za kulogea. Bunauzi ya watu, una watu ya Lubero mzuri. Oh. Mungu Roho Mtakatifu anasikia visirani. Unanishusha kweli. En d'autres termes, Hakuna mulozi kama balozi ya Lubero, hakuna balozi kama Bahavu, hakuna. Tunabudiaka Mungu juu tunaona vya nguvu zake ndio zinashinda zingine. Wakati tunaposema problem yake iko ile ndoto tena, shida yangu iko nguvu sana, shida yangu iko nguvu sana, ndio maana ninataka jikufia, sitaweza. Ndio bale Bakristo wanapenda zile nyimbo, peke yangu siwezi Yesu, Sibani, Baba, Baba niko mchanga wa bahari, niko mnyangalala, sistahili Baba, ninaweza shinda sikule, lakini siwezi shinda siyasema dhambi. Baba niko mwovu, ulisema kuna mwenye haki hata moya Baba. Ndio ma verset sorcellerie zilikutia mkichwa chako kile, ukasabu ya kwamba ule Mungu alisema watu walitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wamehesabiwa haki bure tena. Siko niko naongea na wewe. Mwambie leo ni ibada ya watu Mungu. Watu wanaitwa wa surnaturel. Mbenye hata manguo zao ziko kama puissance. Elisha anapokea tu nguo. Tio Wafalme wa Pili pale. Ile kupokea tu nguo. Meme kitu kenye mtu alikuwa anavala. Ndio maana mimi nakushangalaka kuona. Hai ndio unabeba puissance ya Bwana, unaenda ibeba munganda juu ya $200. Puisque tu n'es pas enseigné. $200 unaenda trahir ya Mungu anaweza kupatia $200,000. Ndio maana Joseph alisema niko na esprit ya baba, siwezi trahir Mungu juu ya plaisir ya 30 minutes, siwezi kosea Mungu juu ya raha ya 2 jours, ni japo niko na mwanezi nipatia raha ya milele. Ambia mwenzako usiharibishe gloire ya une année pour une joie ya 2 secondes. Aba habiko hapo, mbakie na bienu. Haleluya. Sema Elia. Elia siku zake za kufa zinaenea. Mungu anasema wewe ulitumika mzuri, mimi nataka kupatia recompense. Elia, watu walikusha ninukia. Manabii wa Bali, Bali alikuwa mwele mwingine. Kila siku wanapovuna matunda, banasema banaleta sadaka ya shukrani kwa Bali. Kila siku ile wakati ile mji yao ilikuwa inatosha, ilikuwa produit sana. Iko sawa vile Masisi, iko sawa vile Minova inaleta chakula sana. Sasa action de grâce yao walikuwa wanaileteaka Bali. Ase Bali ndio Mungu wao wa production. Sijui bikaleta Israeli. Elia anasema Mungu wangu anabatumia mvula. Kisha mnaanza pelekea mzimu action de grâce. Ausubilao. Mimi nafunga ile mvula. Njoo kisu ya yake swarike, njoo kisu kwake. Njoo akafunga ile mvula tuaza. Njali kabaponda mwa ile mwingine. Kisha Mungu akamwambia Elia, wewe mimi nikutayarisha kijito cha Keriti, uende kule. Ame mwenzako hata watu wanalia njala, un homme Dieu halalake njala. Mwambie hata kama crise kwa mwingine, les femmes Dieu hawakuwake mkrize. Ba Elia wanapata tu chakula. Haya, ambia mwenzako siishi juu ya kazi, siishi juu ya mabanke, siishi juu ya. Ambia mwenzako hata ule tonto tantini akafunga mikono yake, Mungu ayafunga yake. Mwambie mwenzako. Patia ule mwenzako mkono ule mweko anarembua pale. Naisha funga hata sura yake wasinione. Ambia mwenzako mimi si dépendre na ekonomia ya dunia, siogopake dolari inapanda ishuke, bafunge aeroport basifungule, bafunge banki basifunge, banitie liste noire basitie. Ah, hezi tema vile anadepa. Ame mwenzako mimi ni Elia, siishi na kalkile za akili ya kibinadamu. Nilipozaliwa mara ya pili na Yesu, Yesu alishaharibisha akili yangu kwa usawa. Akili ya Yesu ina omwe Yesu haribisha akili yako kuliko balozi waharibisha. Kuharibisha akili yako c'est-à-dire aseme mtu anayezaliwa mara ya pili anaingia mtumbo ya Nikodemo anasema mtu anayezaliwa mara ya pili hai. Haleluya. Sema Yesu. Sema batu mtu Mungu. Sema niko mtu Mungu. Ya, sema niko mtu. Ndio maana wanitaka Jésus Christ. C'est-à-dire Yesu ni jina kama kawaida. Christ ni mpakaliwa. Le mise à part. Sema Jésus Christ. Jésus ni mtu kama mtu mwingine. Sio maana biko ba mingi. Yoshua sio maana yake Jésus. Yoshua kila Josué jina yake Jésus. Ndio vile. Sasa kupatia mtu Jésus haiko unampa Jésus. Joshua et Yoshua. Josué mu lugha zingine wanaita Jésus. Ni jina synonym. La mais kuongeza ko Jésus Christ. Christ ni kusadia mpakaliwa, mpakaliwa c'est-à-dire les mises à part. Mtu anaweka kando. Ndio unaona ba pastor wanavala col pastoral juu ya kuonesha kama siku mshirika mwenzenu. Shida tuzivalake tu juu donc ile ya mweupe pale. Ndio maana bapadiri wanajua kama nyinyi mvale mapantalo kule chini. Ushaona mtu anavala kanzu mu katedrali. Ni yule papa tu mmoja mrefu hivi na sigareti yake anaacha kwa pale nje. Uhuru wa milele wa Yesu.
Kama vile Eklesia navyotufundisha kule sakramenta ya mfalme Habakuki na kuamkia mama Wivine uliyejaliwa neema. Maria anasema nishakufa, simlamukie mwalinitumaka ba ndugu yangu. Mungu anashangaa kwa heshima yangu. Ile heshima ba ndugu zetu bangelipatia Yesu kama kuna kanisa ya kufanza miracle sababu. Puisque iko na sasa mingi za Maria keza Mungu. Ibada leo imekusanyika na Mtakatifu Edite. Mtakatifu nani mwingine yule? Eh? Nani? Fidele ni mwingine? Eh? Elizabeth. Utuombee sisi wakosefu hata na wakati. Haleluya. Unasikia? Mimi nasema mtu. Haleluya. Mwingine mmoja analamuka asubuhi huyo ataluga gani? Hala sala hala sala hala. Hala sala hala sala. Kanisa ya waimbe ndani. Unakuwa na nguvu. Hakuna louange. Hala sala hala. Kala sala. Tunafika wakati ya kunawa dhambi zitoke. Mimi naenda kumaombi. Unasema nini? Hakuna dini, basi niseme dini. Hakuna kazi ya mzuri ya Mungu sababu Kristo. Iko na elengi. Tunachezea boss kama vile Davide. Tunakimbiza mapepo kisi Yesu alizikimbiza. Hawezi sema uko chrétien na hawezi fanya Yesu alikuwa anafanya. Yesu angelikuwa hata leo afungule kanisa Goma ye peke. Kila siku angekuwa anafukuza jo mapepo. Soma Mathayo, Marko, Yohana, Luka. Kazi ya Yesu ingelikuwa kila siku kufanya miracle. Kazi ya Yesu ingelikuwa kila siku sadaka. Mjane alitoa, ulitoa ngapi? Zuaneni kama Yesu alikuwa tuja kuwabeba mbinguni. Kazi ya Yesu ni kufanya miracle. Pa Petro wanapata samaki makazi yao. Ndio maana tunasemaka kazi yako ipate clientele. Ndio maana tunasemaka mariage yako. Sema Jésus alikuwa anavala nguo yake nayo. Niko na besoin kusaidia hiyo, kama hata mlozi akabeba nguo yako, hakikisha kwamba anaenda kufa ile siku. Wao walituma panye kakate nguo yako hapo, hiyo kama mnafaa bia kwenda kule vya bitabaua. Ame mtu akaiba poison, simpige vita, ile poison peke itafanya kazi. Leo utaombewa nguo yako ndaigusa kwa Mungu akaruhusu. Tutakupandikiza upako ya kujitambua hata nguo yako. Nitakwambia kwamba usikuwa pana pana nguo ovyo ovyo. Na mtu akakupatia nguo, hapana nguo ya kiroho, uye kama anakupatia Mungu mzima ndani. Hautajua kwamba Yesu alikuwa mtu Mungu mdunia, nguo yake mwanamke akaigusa na kapona. Leo unashangaa kuona hata Roho Mtakatifu anagusa watu wasema sogea, mimi naangaliaka. Haleluya. Lakini akakuita mbele ukia kusa kiatu changu phone namzia siraj. Sio unakuwa na jasho ya upako uko nayo pale, phone naletaka na nayo. So, hauya hata na kuna mwingine kusema na kusumbua kuleta kwa kwani au na information baminga bakofundishaka l'onction d'un homme de Dieu baminga bejui ni juu yangu kwa makanisa ya ba charlatan na babandi, ndio maana tu ne comprends pas que upako uko nayo ile nguo yako meme iko kama kerizo. Ule mwanamke akapata utukufu akagusa pindo la vazi. Niko naambia nguo yako hata matila yako unajua nini, uko na koshemara za mingi, unauza madra hautaziombea, uko na oreye hauiombe yake, unauza kama mafuta unatia kusura japo kama bale banausaka ile mafuta wewe balisemea ndani. Unakula chakula tu hivi na kuisema na kushukuru hakuna. Unavala nguo na wewe kama kila nguo iko na jina yake. Unavala Ferrari, unayo Ferrari ndio kusema nini? Na mwanaweza kuambia uza tango mo andike kwa home church, basi ni eglise hii. Unasikia haya kuvala nguo iko kwako logo ya home church, lakini unavala ya Primis, ya Mutiri wa Bashara, ya Magufuli mwashakufa, au ya drapeau ya Zaire, au ya République Démocratique du Congo. Unavala République Démocratique du Congo, maana unabeba balozi yote ya Congo kifua chako. Unabeba mizigo ya Congo apotre. Sema Elise. Jésus alikuwa mtu Mungu. Alikuwa anatoshia watu mabariere.
Anafika kwa watu wanalia, anaambia muishi mwache. Alifika kwenye Petro hawezi tena. Ibada hii nataka utoke hapa leo uwe na solution kwa problème za watu. Yo, sikia meno. Ni watu tatu tu. Ukwe problème basi. Nasema ukwe solution, ukwe problème kwa watu. Ambia mwenzako Mungu anataka ukwe solution, ukwe problème kwa watu. Wale nyuma wote nitawafukuza nje ya Mungu, mnasema mimi nitawafukuza nje. Msikwe jaribu yangu hapa. Ame mwenzako usikwe jaribu kwa mtumishi. Nisikie kushushia mambo hapa, msike nikakusemea kwa mambo, ambia hapana, siwezi kusemea mbaya. Umekia fasi, ushalaniwa, kisha nikuongezee laana hapo, siwezi. Sina conflict mie kusema niende chamukia kwa mazao mimi nakulanda, kulaania nini? Haleluya. Hata vile unasema sema banakulogea nini? Haleluya. Banakulogea nini baba? Oh, watakuingilia nini? Haleluya. Watakuuia nini? Haleluya. Mimi ba mwizi ni kuambia mtu malitia kitu ya kuchekesha kwa réseaux sociaux. Akasema mtu tu mwana kutakia mema. Alisema ba docteur bote wanakutakiaka ugonjwa. Akasema maître avocat wanapenda upate ma problème. Mtu tu mwana kutakia mema ni mwizi. Anakuombea kupata television yake hivi. Sema Jésus. Mate ya Yesu yalitunza watu. Kiamvuli ya Petro ilitunza watu. Leo utatoka hapa usishangae unapita barabara mtu anaanguka chini. Utatoka hapa na glory ya ajabu ambao hata kusema yako itakuwa na glory. Ambia mwenzako si atulogewe tena, tushapokea dawa ya kutokulogewa. Leo utapokea dawa ya kutokulogewa. Haleluya! Leo utatoka hapa na ombre ya Petro. Kiamvuli ya Petro ilikuwa inapita na watu wanapona. Kiamvuli ya Petro ilikuwa inapita. Mate ya Yesu yaliponesha vilema. Kuna sema watu Mungu. Sema Elise alikuwa mtu Mungu. Alifika mwingine watu hawapate tena mai. Ishakuwa machungu, akamwambia tangu ile mai inageuka nani. Alifika kwa mama moja alikuwa hazalake. Na yule mama akamwambia nakupatia, kumpatia tu fasi ya kula na chakula. Elisha akamwambia kazi yangu ni mtosha maproblem, mimi nakutoshia utasa. Buzazi kaingia. Haiko malaika Gabrieli. Ameweza pana watu Mungu dunia. Wa Elisha wanaitwa watu Mungu ambao ukapapatia hali yako wanakutoshea mlozi. Sasa wale watu hawatumikake bila kitu kutoka kwa mikono yako. Sauti inashuka. Fanya hivi. Sema leo natoka hapa na equipment spirituel. Nikasalimia Bwana. Atanioa bila kutaka. Mwambie nikagusa kumacho ya bwanangu. Hata onaka tena mwanamke mwingine nje. Mwambie na kinywa yangu inatangia mu puissance. Nikaita munitumie $10 batatuma. Mwambie puissance itaingia mkinywa, itaingia kusura na nimero yangu ya telefone. Mwambie mimi nataka imine na puissance ya Bwana. Mwambie lupango yangu ina imine na puissance ya Bwana. Mwambie miguu yangu itaimine. Adi. Au Kristo anaita waliozaliwa na Mungu. Haleluya, sema mkono ya Mungu, mgulu ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 6 tia pale imeandikwa, amjui kwamba miili yenu ni mwili ya Kristo. Di ambia mwenzako mikono yangu ni mikono ya Kristo. Ambia mwenzako mikono yangu iko magerizo. Ambia mwenzako macho yangu inaonaka kiroho na kimwili. Mwambie masikio yangu inasikiaka kiroho na kimwili. Mwambie mie niko na macho ine, niko na macho ya kuona mchana na kuona usiku. Mwambie mimi nashinda pusi. Sema mwenzako mimi nashinda pusi, mimi nashinda pusi. Pusi inaonaka mchana nini? Mungu hawezi kuwa Mungu kama anaweza sema pusi nishinde macho ya kiroho. Ambia mwenzako hibu isikushinde macho ya kiroho. Ambia mwenzako mie niko yulu ya mapusi. Mimi naonaka mchana na usiku. Mwambie na hiyo balozi weko mwaveni yangu na wa mjamaa yangu. Mwambie mimi naiwaka wakati hata bwanangu anataka herere kule kule mimi nambipe na anashtuka. Mwambie mimi nishakuwa extraterrestre. Baba kwa hapa na ameweza wenzako mimi siko watu nishapanda level. Hallelujah. Hallelujah. 6:16 sina mstari 10. Hamjui ya kwamba chuma Alisema mtokea ugonjwa mikono watapona. Ambia mwenzako siko kawaida. Mwambie ile wakati nilikuwa sijabatiziwa nilikuwa ule mtu kawaida, lakini kisha kubatiziwa, kisha kupokea Roho Mtakatifu, I'm a new creature. Hallelujah. Hallelujah. Hamjue kwamba hallelujah. Panda yulu ya pale 17. Celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Lakini mtu aliyeungwa na nini na Bwana anakuwa nani? Ya. Roho moja na nani? Na Yesu. Satiri niko na roho ya Yesu hapo. Ndio maana tuko roho hii. Hapa habiko wanajibu. Sema roho moja. Sema un seul esprit. Mwambie mimi sina roho ya mama, sina roho ya bulozi, niko na roho ya Yesu. Ambie ule mwaiko pale nyuma mbele yako, ambie ulipoamini Yesu hauna roho ya kijamaa, hauna roho ya mamako ya uchoyo, hauna roho ya kutetana ya kusengenya. Mwambie niko na roho moja kama ile ya Yesu, ile roho ile fufula Lazaro, ile roho iliambia geuza mai kuwa divai, ile roho iliambia Bartimayo utaona. Mwambie j'ai le même esprit comme Jésus. Kuna wengine niko na roho nyingine pale nyuma. Usisi kuseze. Tusikie. Celui qui s'attache à la, tusome. Tusome, aile tusome. Bambaraka tusome kwa jina la Yesu. Si tusome tu. Basi soma tu, ni haiko mimi naandika. Usomi 1 2 3. Aliyeungwa na nani? Na nani? Ama mwenzako unatembea kwa Bambaraka ushasikia. Wanakuwa naye. Sikia sasa mwanzo ya probleme zako zitakawia pale juu nisikuharibishie injili. Ukatembea na Mbaraka mnakuwa Mbaraka wa kidogo iko na 1000 demo. Ile haiko mimi ukatembea na Mbaraka, Magdalena alikuwa na ngapi? Anasema seti. Na mwingine alikuwa na legion. Wewe unadhani tu Mbaraka mnakuwa tu njoo kupigia supu mzuri. Iko na bitu. Ndio maana unaanza hangaika usiku mandoto za mingi. Mnakuwa roho moja. Satiri kama ulikuwa prophet ukatembea na Mbaraka, profesi yako vraiment roho kisha changanyikiwa. Unakuwa mwili moja. Satiri ule mtu nataka usikie hapo. Unapoteza ile identity yako. Unaweza bakia mtoto wa Mungu. Mtoto wa mtu anaweza kuwa maibobo anaita mtoto wa fulani. Na hiyo karte yako wanaandika mtoto wa Bosco lakini ni maibobo. Mtoto wa Bosco lakini nani? Wamekuwa nini? Sema kahaba. Anakuwa mwili mmoja naye. Kwa kuwa imenenwa hao wawili watakuwa mwili. Hapana roho moja, mwili. Kama anakuwa na diabetes, cancer, pauvreté, kwa hawauze nyumba. Sio shetani akufanyaka. Shetani anatumia franka. Sio ule mbaraka ulikutana naye mwile hoteli. Uliona ulikokotaka depuis ile siku. Basi mshapona. Sema Mungu, sema Mungu tusaidie tu. Usiharibu ni problem yako kanisa ulikuwa na kufundisha identity ya Kristo. Ulibatizwa kwa kupatia quatre lois spirituelles tu, kisha wakakuingia hawakuinformaka. Ndio maana Biblia inasema fuye. Mnaenda wapi? Halo? Muko tuko. Ambia mwenzako na mimi nilikuwa na waziasa bila mbaraka siwezi ishi, nishaiacha lakini naishi bila kushinda zamani. Ambia mwenzako, mwambie nilikuwa na ziani yake ndaisha bila Bosco, lakini Bosco Mungu alicreate vita juu mtu aende juu okoke. Ambia mwenzako Mungu alileta vita juu yako juu Bosco aende kwao juu okoke maraba. Awe wenzako Mungu anakupenda na kuokokesha by fire by force. Alitosha by expert Goma juu bafia Goma baokoke. Alitosha ba aeroport juu ba aeroport balitesa bafia yetu hapa. Alitosha ba MONUSCO baele na SADC juu balikwisha tesa na kumpalaka shana. Ame mwenzako utaokoka par force. Ukapenda msharati sana, unapenda kuokoka, Mungu anakupatia na infection za mingi aone kwa zitapitia. Banakuletea vilonda vya mingi, hakuna kitu utafanya kazi na vidonda vya mingi. Sema baba fanya vile unapenda. Shh, turudi hapo. Kama Mungu anataka kuokokesha, anakuokesha by fire.
Ukampinga atakukazia wokovu. Mtu mmoja alikuwa na mshaki yake jina lake Petro, nipatie taarifa. Kisha akamwambia upende usipende utaokoka. Nifuate. Akapiga mguu kufika katikati akazama, utaita Yesu au utaita? Mungu kama anataka imani yako ikomae, kuna wakati Bwana anaweza kukatala. Kishaone. Au ule ndugu yako mnajivunia anakufa, kishaone kutafanya. Olinga olinga tena utatafuta Mungu. Kuna mwanamke alikuwa anajivunia franka, anaitwa mwanamke aliyevuja damu. Yuko na franka hizi enda mkanisa. Niko na franka. Mungu akasema ndachunga. Saa ya mwisho iliisha, alikuwa obligé kutafuta Yesu, akaenda gusa pindo la vazi yake. Ameweza kusichunge franga zikuishie na Mungu iko pale. Unajua wewe ulituma Mungu anakublokia wewe peke. Ifo unajua masinye za Mungu. Pana mtu anajibandika bandika kwake kwa njia mbaya na kukatala. Uko bandika kwa kazi yako mtu wa dhambi. Mungu nipe kibali mbele ya mtu, tumfanye dhambi na mtu. Mungu nipe kibali mbele ya papa. Mungu mtafutia nini? Dhambi tu ndio kumwambia Mungu, Mungu niapie mwa hii dhambi yangu baba. Baba nipe kibali mbele ya ile dhambi. Juzi ile Mungu anatuambia sasa ijibiwe. Motifu kuna ombi kwa mbaya. Hauna imani kwa Mungu kama Mungu anaweza kupatia kushinda ile plot. Nani alikwambia kwamba ukapendeza garson hata kuoa? Kula kalanga mingi ukaonja kalanga mingi hawezi uza tena. Ona gisi hivi. Mnatira mjamaa yenu mnakuwa na damu ya utajiri na franka. Ishaenda wapi? Ulienda rumbata rumbata kumacho macho kwa macho. Ulirumbata rumbata huku Gisenyi huku kuvuka Azeni kwenda Grande Barrière. Unauzisha nini? Unashasha kama fra Rwanda. Unavuka Gisenyi unakuwa na konte Gisenyi unaenda fanya nini? Utakuwa mwili moya na shamkwale pale. Utaanza kugonja maupela tu kwa zitokea. Angalia hapa, angalia hapa. Watakuwa nani? Ndio maana unajiuliza mbona mtoto ni mtoto wa patro. Huyu maskini alitosha vibandu gani? Alitosha kwa hapo shamkwale. Tia mkono juu. Ona kisi kwanza sinzia. Bimrudilie. Rudisha $500 yake au 300 yake. Tia mkono juu. Sema kila transfer ya vifungo yanitosha kwa kaka fulani. Usikamate mchezo. Mimi nahubiria niko nacheka juzi kwa mhubiri wa vifungo. Usikamate ile yake. Bio naikamata sasa theater. Haiko ibada ya mama ya makuple ya kuchekesha hapa. Sasa stress sérieux. Ni mabariere. Maandiko ni wapatie. Mtu anayeungwana hapana na Bwana baraka wanakuwa. Sisi mnachangia sida, bleno, syphilis. Mnachangia na nani miaka ya kukufa. Kama alisema kule Mbaraka atakufa na 47. Unasikia mtu 47. Unawepe kisi Mbaraka banangaikaka, si batukane mimi nabapendaka tu bakaingia mkanisa banatowaka. Jua anajua kama mimi sistahili baba uniombee kwa baba. Njoo kizuri hapo. Banajitambua. Sasa tupate mabaraka mbili basi tunapona. Basi wewe ni mbaraka kwa hiyo. Ya shawarma. Hii ya kupatia iPhone ndio mbaraka. Mbaraka ni wewe franga baraka. Bangungalia badada. Wewe mbaraka. Baraka moja ingia hata Yesu acha nikufunze maneno ya kweli. Yesu alipokea mbaraka moja, Yesu akasikia mimi nywele, Yesu akasema pitisha nisikie. Mimi sikuwaka pitisha hata nisikie na mimi kisiza na kwaka. Bakapisha. Akamtoshea parfait ya $50,000 kwa leo. Depuis naanza mbaragika hakuna mashaku kuzia tai parcelle moja ya mkwisha. Ame mzaka kachana makazi. Jua napenda funga boutique ya sasa iendelee. Si unafungaka? Si unafunga boutique yako ase? Si boutique na uifunge ile. Hakuna. Hakuna. Achana ile usharati hakuna. Hakuna kitu. Ushaja kwenye gonjwa magonjwa ya mifumo. Acha ile kitu, hakuna kitu. Unaanza kugonjwa moyo bure. Unakisha nikuzekesha. Unaona mzee alikutransfer mu esprit ya vieillesse, ushazeeka. Unaona kisi walikutia mserumu ya bulevi, ushalega, ushakuwa mlevi. Ulikuwa na chance ya kupata franc. Unaona kisi ushafanana. Ama wenzako ni vya kuchekesha ni huzuni. Kuko tu papa huko nje tuko na virusi ya umaskini. Ikatembea na wewe 25 ans, hakusema tena kufranka.
Ile 500 ulipataka ndio mwisho. Ona kisu shafana. Ulikuwa na chance ya franka. Ulikuwa unaweza kwenu normalement mko matajiri, mais vraiment kile kitu kilikuwa kinaendeka. Kanale ya kwanza ya basataniste ya kudetruire watu ni sex. Ndio njia hii. Hakuna kwa Mungu ashasema mkimbie hasira. Mungu ayasema kwa Biblia yake mkimbie kutetana. Jua na kama mtatetana tu. Kimbia nini? Habaseme ase resiste. Usharati na nguvu kuliko shetani. Yesu alisema mresiste shetani. Lakini usharati sema wa mwende. Asema mwende pole pole. Ina usharati ni nani? Si ni fulani. Kimbia kaka. Kimbia dada. Kimbia nimero. Kimbia bipe. Kimbia bipe ya nani? Bloke nani? Kimbia usharati sadiri, kimbia Mikaele. Asikuguse yako, asikubipe, msiende mu restaurant, kimbia. Fuye usharati haikuwaka, usharati ni mama fulani ndio usharati. Kaka fulani ndio fuyez l'impudicité. Qu'est-ce que l'impudicité? C'est telle femme. Ni bibi ya Potifa. Amen. Kama upende nakuona. Mungu anakuwa demokrati. Ashatia jehanamu na mbingu. Kama usikie tutaonana jehanamu. Ah, nyie hapana mimi. Kwanza jehanamu haikuwake kule, jehanamu iko hapa. Pana zambi na zambi. Sikiliza tukwambie. Bwanako anaweza kukutana kuna kritikia hata mamake mzazi. Na no comprendre. Si kweli? Maandiko usicheze na maandiko. Bwanako anaweza kukutana na leo, sasa kusamena ulikuwa na leo sema so nataka tomboka. Shana kwambia, sio ndio unipatia hazo. Nilikula kwa ile ratio. Mimi akukutane na Bosco. Bosco ashalona kwa hapa. Akukutane na Kibwisa Mpipa. Akutane na Mkobokobo. Ateko na roho ya kabambe akakudanganya seko na roho ya kabambe anajidanganya atakufia mwile roho kabambe. Oh, niko na roho kabambe bongo yako. Kwanza ile roho kabambe itageuka kidogo mu sekonde. Na atakujerechwa na yuko makali unaweza muwisha na anasema Mungu nipatie njia. Siku minere itafunguka Walikale. Mungu nipe transport. Ambia mwenzako ona kisu shafanana. Mwae ni damu ya maskini ya kwa ule garso. Mwambie mwenzako, mwambie. Mwambie, mwambie, mwambie unaona kisu shafanana haiko jo kisu. Patie mkono mwambie ni vifungo. Sema na ni vya mingi kweli. Ona kisu vinanikunguta. Wewe vimbano papa mbona nani niko nasema. Tia mkono juu. Sema kila transfer ya mademo yentosha kulumamba kuserena ile siku ku auberge Kisenyi mwa ile hoteli ya Uvira ya Uganda ya Minova ya Sake ya Kiwanja mwa ile kitanda ya ile ifie ya ule mama fulani ya ule papa ya 10 ans ya 15 ans. Hauko unasema binakuroba. Unaweza kwa comedy. Kila mhubiri mimi nahubiri yake mimi nagaramia hata sasa sitakwambia hazo. Dicte. Toka ndani mwangu kwa jina la Yesu. Kila barieri ya kutokolewa juu nilichangana damu ya mtu mwekwabo wa bao wake wale wake, leo itatoka kwa jina la Yesu. Leo itatoka kwa jina la Yesu. Leo itatoka kwa jina la Yesu. Sema kila malediction ya kuwa na roho ngumu sisiki yake conseil na mahubiri leo ikatika kwa jina la Yesu. Amen. Sikia dawa njoo hii. Hata unaoa mbaraka mwenye hapana huo mbaraka. Mbaraka ni nani? Sikiliza characteristic ya mbaraka. Wewe uko mwizi njoo. Mbaraka ni business. Mbaraka anakuwa na revolver. Anakuwa na tatuage moja hapa, ingine hapa, ingine hapa. Mbaraka anakuwa na shimboki hapa pembeni. Unasikiliza? Na anajua box. Na anafanya sport kila siku. Na propriete mingi. Na iko vya kufichika na banajua. Na mkartie wanajua. Na iko na passport. Na iko na manimero za watu wakubwa wote. Polisi anatoka, general anaingia.
Na anafanyia alliance na sirene ya mai ya nguvu. Nasikiliza. Na iko na marituele na madawa zake. Kuna dawa ya mapenzi, na dawa ya kufukuza, na dawa ya kukula franka, ya kusinzilisha, unasinzia sana na kushaka. Na iko na seduction. Hata miguu yake iko na mafuta ya kujipakala ya kuseduire. Iko na nguvu za kutia hata kwa mikono yake. Iko na nyingine dawa chini ya ulimi yake. Iko na dawa nyingine kutumbo yake. Niko anajulikana sana na Madame Mai. Na ile esprit inatumikaka esprit ya insatisfaction. Na iko nyingine esprit ya ingratitude. Kama unaomba binaisha. Meacha ni kwa quel que soit niveau yake. Mukawana naye au wewe ile papa alikuwa shamkwale. Isa banakia mkanisa. Banabombea ile yote inakatikaka. Dawa ya ile vitu yote ni ukafanya mariage wanakuombea inaisha. Hata ule pasera na Mungu akasema tu baba tunabariki kwa jina la hapana commune. Hapana mariage civil. Mariage civil ni ya bongo ile ni vitu ya serikali. Ina implication ya Mungu. Afadhali usifanye civil na kuambia kweli lakini ufanye religieux. Puisque religieux ndio kuinvoquer Mungu ndani. Civil ni vya kuinvoquer vitu vya serikali tu vifungo sa vifungo. Mariage kutimia ni ya kupokea baraka za wazazi mbe habari kutosha laana za kwao songa. Au za kwao kagugu. Fanya kichwa hivi. Sema papa, njoo mimi nakupendea vile juu nakusafasi yote. Ah, eh. Hapa unaweza kufa tu lakini tunajikaza kusema. Vraiment tunajikaza. Unasirika unasirikula tu, mais tunakusaka kusaka quand même. Hapana tunakusaka kusaka hapo. Kisha peka present utakia sema wa msenzi wewe. Niko na mtoto wangu mwa huduma hapa. Niko naangalia, nilikuwa tunamkosea ski, akatoka na ifie moya maskini. Yeye ndio alishuhudia yake kumpatisha iko. Tukamwambia, unaona kuna wakati unaweza fundisha mtu anadhani kusona mfuatilia vie privée. Ambia mwenzako acha kuinukia watu wanakushinda akili. Banakuambia achana na hii kabwibwi, unakazana. Kondo asiyesekea atasekea sikio lake likiwa juu ya moto. Unapenda kwenda kituku sana, kama kituku ni nini? Ni abattoir. Banakuambia uende kukula mayani Kibumba, unakataa na kituku. Kituku unakuwa nini? Abattoir. Kule home church hapana, niko na rendezvous. Hapa ni uzima, kule ni haiko uzima. Niko nisema nini? Eh? Ah. Haleluya. Ule kaka niko namwambia sana, ndio maana kila siku Mungu anipatia vyake. Niko namwambia Mungu amsifungue. Mungu sasa Mungu anipatia kila siku imoya. Ule kaka akaendana na ifia imoya. Alikusha fungula kazi yake ya mzuri kwa pata franco wa rais. Alipata deliverance juzi, siseme jina, wewe ndio mtafute. Akatembea tu na ile oh, mimi ile jamaa ule mama ni maskini, muyomba ni maskini, jamaa yote ni watu ya vifungo. Yeye alikuwa na itwale ya kwabo ya biashara na bikamwitika. Sasa ile haizi jua. Problema ni kwamba unaenda mnainukia Mungu na mjue kama Mungu ana problema na nyinyi. Mungu ana problema na shi. Bwana Yesu. Prof ana problema na aliiba mapwe zangu akazipatia nani? Mwalimu aliiba alama zangu, aliiba alama zangu akazikulia nini? Au somake unashinda kuna TikTok njo. Ule tonto iko hapa, Mungu amsikie na mdelivre asikie mzuri. Malazima vile vitu naviombeaka de passage au kazi yake, unakazana tu mtu alikusema mbanjo na ese kusema mbanjo anatuma kwa maskini. Unafuata, unashindwa kufuatana vitu vya maana vya kusaidia. Unafuatana mtu mwa iko anisema mbaya, hata aseme mzuri asha kuongezea nini? Na sasa alikuwa anakusema mzuri alikuwa anakuongezea nini? Mimi mnagonjwa gonjwa maroho bure, fulani anisalimia tena. Na sasa alikuwa anakusalimia alikuongezea $2. Mwambie pita pita hata kwanza ile mikono yako ina yala unawe mikono sio unatoka mtoilet. Usinisalimie. Ina yala makayabu ya kunuka. Ya maana ndio hiyo upa. Sasa tukasikia revelation sasa unaweza andika unasema Mungu ananisemesha ni Marguerite huyu kabisa. Da Marge. Unaenda kunywa na mai Mungu Baba ndio. Da Marge. Unaingia na mdusha. Tu, kila mate nipatia Marge tu na item. To lendi Martin tema haiko black nakwambia. Kama hata mai kila siku baba. Na Kunywa maisukule mikoshi ya kwabo ndololondo. Out. Mardi ndololondo toka. Ndololondo toka. Maskini ya kwabo ndololo. Badada yabo ndololo baole wake toka. Kila bitu yanitosha kwa ndololo out. Out. Ah, iner naanguka chini. Mimi ndololo liberema. Ndololo liberema. Pepo za kwabo ndololo. Niachilia. Kwa kwabo wote wakolewaka. Toka na mango. Kila damu nichangaka. Namaza ndololo. Kisha natafuta Kulundu. Kulundu naye. Kulundu alinipatia $300 na iPhone. Depuis ile iPhone yake bali ibaka siyapata ingine 3 zai. Naza ndio tekno tekno. Mungu wendo lolo. Kulundu. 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 Mimi naingia kwanza mtelefoni na supprimer numero ya Kulundu. Nionyesha tu Kulundu. Kila maneno niambia Kulundu na iefase. Itoke memoire yangu. Esprit yangu na kujideconnecter na Kulundu. Yesu anasema umekuwa nini? Esprit moja. C'est-à-dire atole mbaraga yeye akwake tena Goma. Ashakufa. Muko nini? Puisque esprit haikufaki. Ndio maana nakutana nilimlota iko na kumaramase. Kwa jina la Yesu ashakufa kwa nikuya alikuwa simuko roho moja. Si shibe tuko na roho moja na Kristo au wewe hata unakufa Yesu atakutana esprit yako. Tuko esprit moja na Yesu. Fanya hivi. Sasa shida njoo hii. Haiko kusema ukatembea na tajiri atakuambukiza utajiri bongo yake. Jo herere vingine wanafanyaga sio katembea na mtumishi atakuambukiza karama laana. Kama uko hapo ushatembea na mtumishi asa transfer mo nilicho nacho. Ile kilicho nacho ni mikono ya kuombea baba. Lakini kweli alikupatia yake. Usharati niyo nami nakupa hayo. Ondono sekilona. Sawa eh? Unayo problem ya bifungo na kujeraka. Shona kiashtuka na vyo shaenda. Ndio unakutanaka mtu anaingia mkimbalaka na mabaraka bote banafunga banalogewa banashtuka na sekandeza. Kumbe sina success. Tule tusikasika twa maventa tunalamuka tunakupotezea kariere. Ona kisi mnakunja vichwa. Mfungule macho hapo mniangalie hapo. Usikie shituka unaisha bebesha mimba hautaitosha, kuna mimba haitokake. Usikie shituka ushakuwa na mzazi ine. Masomo hata unakuta watakufunga hapa pesa hapa. Biblia inapokuambia kimbia kitu inajua juu ya nini. Siona mtu alikufa kasi juu anaokoka. Sisi kama mtu alikufa juu ya kuzini. Sisi kama mtu alikufa juu ya kunywa pombe. Sisi kama mtu alikufa, sio mtu anakufa juu iko hakuna. Niko ibada ni ya bado banani, ibada ya watu Mungu. Sema watu. Ndio maana usinisikie mbali, mimi sikuita hapa leo. Ni ibada ya watu. Usikona fahamu mtu afanyake. Na kuambia ukaishi maisha ya Mungu, kuna vitu hauwezi kuwa na sisi nayo. Mimi nakuelewa kwa sababu nasirika bali nisema nasema huyu eske Mungu ashasirika juu mnalia kwa makaburi bali huwa ndugu yako juu mnafanya march. Mungu anashana radi ile siku mnakimbia na inaishia pale. Ule tonto niko namuombea puisque ni mtoto mzuri mimi nampenda. Mimi nilikuwa naomba ananiambia unakumbuka ile image. Mbona nilishamwambia sasa kuikamatia tu. Kamata mai leo utie mbase yako. Usitie permanganate. Utafanya B, unanishikia mzuri mama angalia hapa. Fanya B de douche ya deliverance yako. Unasikiliza? Ukuwe na list ya majina zote ku papier. Ya Tonto Bosco, Bindo, Kandu, Kete, Dudu, Kele, Keli. Usipame mchezo wako kinika miko na niko nasirika kuona mpaka hivi. Mpaka hivi mwaka mzima inaisha wewe aleta sadaka toka pastor aseni ombeni kwa na $2. Julie enda kufanya gano zako na maskini yako na matajiri yako hapo. Ndiko nakuambia ubarikiwe mariage lakini ushafanya alliance na esprit ya celibat. Utafanya beredush ya deliverance na majina zote, hapana blague. Uandike hazo kama uandike kwa enregistré. Na batonto na batantine wote. Rudia partir mtu wa kwanza mtembea naye. Hata nawe kama ulifanya abakombea kisio uliowaka na ufanye vile puisque ilikuwa nyuma mapenzi ya Mungu. Lakini kama alishakombea kwa mariage, mais avant mariage ilikuwa tu dois dire ça. Angalia mwenzako, mwambie bwana komboa wakati mon cher. Kama iko vile utabitransférer kwa watoto yako. Niko na développer verset. Aseme celui qui se livre à l'impudicité pèche contre son propre. Wow. Abo. Twende tusome moja. Usomi hatuko na projet ya kumfanya leo, soma quand même.
Tuangalie huku. Kimbieni. Mungu akubariki champion. Wewe unasoma. Unashuhudia nini? Eh?
Nishashuhudia nishaviacha.
Aliniambia alikuwa kwa hotel na akatoka ko mevidi. Tulishangala. Ndio muujiza Mungu alikupeleka, ndio formation alikuwa ndani. Twende tusome. Si barrière, niko kuonesha niko mabarrière, barrière inazuiza kwa barrière kwako. Hii boro hii. Mimi naamini nashuka. Mungu siendeleshe bila kuwa nafundisha pastor lakini bwana. Twende, kimbieni. Zambi vimbisha hapa papa, vimbisha hapa. Haleluya, tusome. Uvifuate na roho mzuri. Uko na projet ya kufatana na Bwana moya, uko hapa. Na ni njia ilegale. Usiniite après 3 mois. Uko na projet ya kufatana na Bwana moya, mais haiko vya mapenzi ya Mungu. Binakuona mu 3 mois. Usikie niita. Ninasema hivi. Usiwaze mimi nakuita juu bakia hapa. Si usiniite mu 3 mois. Uko na projet juu roho ya furangi shangia mkichwa chako. 3 mois hauna maisha. Mungu anakubarikia kabila ile projet na usikie. Twende papa, vimbisha Mswahili, kimbia huko unatapanisha sukari na sinayo. Vimbisha kule ndio mnavimbishaka. Tia Swahili ona double. Ona sasa. Ah, ni version mbili. Nikwambia utie français mbili, utie Swahili ya kabambe. Nilirudia juzi nikasema haleluya. Babebesha mimba batenda mbinguni, lakini bazinifu abatendaka. Kisha mtu akauliza njoo nini mnatuchanganisha? Eh, si kweli? Babebesha mimba huko mbunyumba bali kufanya nini juu zale? Kila papa ni mbebesha mimba. Fom hapa mimi hapa kusema vile. Niona mtu anaibiblia vingine wakachanganyikiwa kwa fafanulia nitaka kukommenteni karibu. Babebesha mimba kila mtu sulizala. Hata bali wao mariage leo unabebesha mimba. Kubebesha mimba normal. Ni mapenzi ya Mungu. Biblia yasema wazinifu, alisema babebesha mimba. Eh? Si uko nayo? Uko mbunyumba ni legal. Ah, bali njoo bazinifu bali. Basi mimba inaweza kuwa bila uzinifu. Ukasema vile kama kubebesha mimba ni dhambi, maana hamtazalaka. Ndio ilikuwa maana ya ile kitu ile. Sawa, tunaelewana? Babebesha mimba tenge sadiri ba papa banazalaka batenda. Eh, lakini bazinifu ni bamwizi. Oh, tunafukuza babebesha mimba. Na wewe utaenda nje na ule atende. Oh, ulibebesha mimba. Seulement qu'une